Muda wote wanalalamikia taifa hili. Kwa hiyo hamna kipya ambacho mtakishuhudia, hamna kitu kipya ambacho mtakishuhudia kwenye tamko la Jumanne, tamko ambalo linaenda kusomwa na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti Nkurunziza, mwenyekiti wa Chadema wa kudumu. Kwa hiyo ndugu zangu, tegemeeni siku ya Jumanne press ambayo inaitishwa na Mbowe kusoma tamko ambalo limeandikwa, limefutwa, limeandikwa, limefutwa, kwa sababu walikuwa hawana hoja ya kusema, ila kwa sababu wamesafishiwa njia, wamerekebishiwa njia na mzee Joseph Sinde Warioba, basi unaona kila sehemu wanatembeza kwenye mitandao. Vijana wao wanahakikisha lile tamko la Warioba, kuna sehemu nyingine wanalipotosha, wanapitisha kila eneo, kila WhatsApp, kila Twitter, kila Instagram, kila maeneo ya mitandao ya kijamii kuhakikisha wanapotosha jamii yetu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ninachosema nyie subirini siku ya Jumanne, na bahati nzuri wakiongea siku ya Jumanne bado tutakuja tuzungumze tuwajibu. Yaani hatutawaacha. Na ndio maana napongeza sana TAMISEMI na viongozi wa serikali, wamekataa kabisa kumjibu Jaji Warioba kwa sababu wameona sio hadhi yao, kwa sababu waziri mkuu anayemhudumia yeye muda wote anabwabwaja sehemu za mitandaoni, anatafuta sifa. Waziri mkuu una hadhi ya ustaafu, unahudumiwa, unapewa vimemo na mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nasema sisi tutaendelea kujibu yoyote atakayejitokeza kuizungumzia serikali ambayo inachapa kazi kwa ajili ya wananchi. Wananchi vijijini wanaona maendeleo makubwa ambayo yanafanywa na rais wao mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana kwa kishindo wameendelea kuchagua serikali za mitaa kumuonyesha Dr. Samia kwamba mama unafanya kazi. Yaani huko vijijini, huko mijini, huko tunapoona watu wanamwambia mama unachapa kazi, endelea kuchapa kazi, usikatishwe tamaa na wahuni ambao walianza kukatisha tamaa muda mrefu. Wanaweza kukatisha tamaa, oh, si nini, si anatoka wapi, si, lakini bado mama ulisimamia misingi, ukaendelea kusimama palipo na dosari, ulifanya mabadiliko, ukaweka sehemu vizuri, na naamini sasa hivi serikali imetulia, inafanya kazi, inachapa kazi, na ndio maana unaona matumaini makubwa ya Watanzania. Yaani Watanzania wamekuonyesha matumaini makubwa vijijini. Umejenga hospitali nzuri mama, umejenga dispensary nzuri mama, umejenga madarasa mazuri ya vioo, na ndio maana mijini huku umefanya mambo makubwa, barabara zinalimwa, na maslahi ya wafanyakazi si yanaonekana, si wengine wafanyakazi tunaona, maslahi yanalipwa kwa wakati, maslahi yanalipwa kwa wakati. Ikifika tarehe ngapi, tap, mshahara umeshaingia. Kwa hiyo mama, tunasema umechukua taifa, lakini umejipanga, umekuwa mwanamke jasiri sana. Sasa kuna watu watajaribu kukusabotage, watajaribu. Ndio maana nikamwambia Jaji Warioba huwa haipendi Zanzibar hata kidogo, yeye haipendi kabisa. Na ndio maana kuanzia ukiona kuanzia tume ya katiba nini vyote anatengeneza porojo porojo kuhakikisha kwamba tunakosana. Kumbe sisi leo tumemwona rais wa Kenya, rais wa Uganda, rais wa Burundi, Rwanda wanasema kwa nini Afrika Mashariki tusiungane? Sasa wenzetu wanatafuta tuungane, afu kuna watu wachache wawili watatu wanne wanatafuta tutengane. Haiwezekani. Kwa hiyo mama, endelea kuwa jasiri, tengeneza serikali hivyo hivyo, na nakwambia huku vijijini watu wanakupenda, watu wanaona unafanya kazi, na ndio maana unaona uchaguzi umeendeshwa vizuri na watu wamesimamia uchaguzi na umemalizika bila fujo. Fujo zitakutengenezwa na wenyewe kiuniuni kwenye mitandao, lakini watu wamemaliza uchaguzi kwa amani, matokeo yametangazwa na wamewapokea viongozi wao wa serikali za mitaa, wamewapokea viongozi wao wa serikali za vijiji, wamepokea viongozi wao wa vitongoji. Yaani wamepokea mwenyekiti wa serikali na wajumbe wake watano ambayo ni watatu mchanganyiko na wawili wa viti maalum. Lakini kule vijijini wamepokea mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wajumbe 25 wa halmashauri ya kijiji, wote wamepokelewa kwa vifijo. Lakini vile vile wamepokea wenye viti wote wa vitongoji 63,000 ambayo CCM imekaribia kupata vijiji vyote. Kwa hiyo hiyo yote Mheshimiwa Rais Dr. Samia, Wizara ya TAMISEMI na wengine wote mnahusika, serikali nzima kwa ujumla, hiyo ni Watanzania wanawajulisheni kwamba mmefanya kazi kwa bidii na endeleeni kufanya kazi bila kupotoshwa, bila kudanganywa na mtu yoyote. Hata tamko la Jumanne tarehe 10 liendelee kutoka, Watanzania watalisikia, wataliskipu na wataendelea kufanya kazi na kuchapa kazi. Hakuna kitu chochote kitakachotokea. Asanteni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.